Leo hii tarehe 14 mwezi wa 3 2023 ni siku ya uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Kitaifa Barabarani inayofanyika hapa jijini Mwanza kitaifa. Nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wa Mwanza kukubali maadhimisho haya yafanyike hapa mkoani kwenu. Kitendo chenu cha kukubali maadhimisho haya kufanyika hapa ni kitendo kinachoashiria kuwa mnapenda usalama barabarani uendelee kushamiri. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Kigoma Ali Malima, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kwa kuunda kamati ya uratibu ikishirikiana ile kamati kuu ya kitaifa na kuwaalika wana Mwanza ambao naamini kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 18, 19, kila siku wana Mwanza mtanufaika kwa kuwa hapa kwenye viwanja hivi kupata maelezo mbalimbali, sheria, kanuni za namna ya kutumia barabara zetu. Waswahili wanasema shughuli ni watu, watu ndio nyie. Kwa wiki hii iko kwa ajili yenu. Hivyo nanyi hamkusita leo kuacha majukumu yenu kuja kuungana nasi kwa ajili ya kuja kupata maneno ya awali ili muendelee kupata mafundisho, mpate kujua sheria na kanuni kupitia kwenye majengo yetu mbalimbali huko. Lakini pia niwashukuru sana wadau wote wa usalama barabarani nchini, hususani kampuni ya Vodacom Tanzania pamoja na benki yetu NMB kwa kuamua kutoa faida yenu ya biashara zenu kudhamini tukio hili la kitaifa ambalo lina maslahi mapana kwa sababu linagusa uhai wa Watanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa wiki hii itatumika vizuri kwenu wana Mwanza, lakini pia na taifa zima, kuja kupata elimu hapa au kupatilia kupitia mitandao yetu kujua nini kinaelezwa katika utoaji wa elimu. Kamanda wa Jeshi la Polisi anayeshughulikia usalama barabarani ametueleza kutakuwa na mafunzo, kutakuwa na mijadala, kutakuwa na makongamano yanayojumuisha jamii na wananchi wote kwa ujumla juu ya umuhimu wa nini kinatakiwa sasa tufanye ili tulinde maisha ya Watanzania wenzetu wanaotumia barabara. Ndugu wananchi, pamoja na shukurani hizo kwa unyeti wa siku ya leo, mkuu wa nchi naye pia yuko kwenye television anafuatilia, makamu wa rais naye anafuatilia kupitia television zetu. Na nilipokuwa natoka Dodoma asubuhi, amenipa mzigo mzito kabisa kwenu wa salamu za heri na baraka kwa mwaka wa 2023 kwenu. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawasalimia sana. Pamoja naye ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye pia amenituma kuleta salamu kwenu za heri na baraka kwa wanamwanza na Watanzania wote. Lakini kubwa zaidi, wana matumaini makubwa sana kwamba mtatumia vizuri wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwa kujielimisha mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujifunza mbinu ya namna kuziepuka ajali barabarani. Lakini kadhalika wana matumaini kwamba sasa wadau wote wanaotumia vyombo vya moto mtashirikiana na serikali katika kutoa wito kwa jamii namna bora ya kutumia barabara zetu. Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana na mimi kwamba ajali za barabarani zimekuwa ni chanzo cha maumivu na majonzi kwa familia nyingi. Ajali za barabarani zimechangia sana wafanyabiashara na watumiaji wengine wa barabara kupoteza mali, kuharibu vyombo vya moto, kupoteza wapendwa wetu na wakati mwingine kuwasababishia ulemavu wa maisha ndugu zetu. Ajali za barabarani zimekuwa chanzo cha kupoteza kwa nguvu kazi nyingi ikiwemo wafanyakazi katika sekta za umma na sekta binafsi, wakati mwingine hata vijana wetu wanafunzi, wanataaluma na makundi mbalimbali ambayo pia yameweza kupata madhara hayo. Ndugu wananchi, nataka niwape takwimu kidogo tu namna ambavyo eneo hili limetuathiri sana. Takwimu za ajali barabarani ambazo zimetolewa na jeshi la polisi zinaonyesha kuwa kwa miaka takriban mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 Disemba, ajali zimeongezeka kwenye maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Vifo vya abiria, eneo hili ndilo ambalo kwa kweli sasa imekuwa ni kilio kikubwa, na lazima tuunganishe nguvu zetu tupunguze ajali za abiria kupitia vyombo vya abiria. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu, abiria 1582 wamepoteza maisha. Idadi hii ni kubwa sana. Lakini pia abiria 4372 walipata majeraha mbalimbali kwenye miili yao ikiwemo na ulemavu. Idadi hii pia ni kubwa sana. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba idadi hii ya vifo na majeruhi inapungua kwa kufuata sheria na kanuni za matumizi ya barabara. Mbili, watembea miguu. Katika kipindi hicho hicho cha miaka mitatu, watembea miguu 959 walipitiwa na vyombo vya usafiri vilivyokuwa vinatembea barabarani na kupoteza maisha, na wengine 650 walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani huku wakitembea kwa miguu. Idadi inayo haipendezi kuitamka kwa sababu ni kubwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunapotumia vyombo vya moto barabarani lazima tuzingatie watembea miguu, na wale watembea miguu kando kando ya barabara na wao pia lazima wazingatie matumizi ya maeneo yao na kuhakikisha kwa usalama unashamiri. Tatu, wapanda pikipiki. Kundi hili si tu bodaboda, hata wale wanaendesha pikipiki zao kwa matumizi ya kawaida. Wapanda pikipiki 797 walifariki na 725 walijeruhiwa. Idadi inayo ni kubwa sana. Kundi jingine, wapanda baiskeli. Katika kipindi hicho hicho wapanda baiskeli 196 wamepoteza maisha na wengine 82 walijeruhiwa. Lakini alianguka na baskeli kachubuka chubuka tu mwili, mikono, basi na maeneo mengine. Idadi inayo ni kubwa kwa waendesha baskeli. Madereva wenyewe wanaoendesha vyombo vya moto. Katika kundi hili, katika kipindi hicho cha miaka mitatu, madereva wetu 509 wamepoteza maisha na madereva wetu 584 hawa wamepata majeruhi mbalimbali kwenye miili yao wakiwa wanaendesha magari yao. Kundi la mwisho ni wajasiriamali watembeza mikokoteni. Hawa watembeza mikokoteni nao ni miongoni mwa makundi yaliyopata athari hasa za ajali, ambako wavuta mikokoteni 17 wamepoteza maisha. Inawezekana alibeba mzigo ukamshinda ukamburuza huko, lakini pia 14 walipata madhara. Hapa nimejaribu kuonyesha idadi hii kwa makundi ili na nyie mpate picha ya namna ajali zinavyojitokeza kwenye maeneo mbalimbali. Na kama ambavyo mmesikia, hakika tunahitaji jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ajali.
Hizi barabarani. Na katika kipindi cha miaka mitatu pekee, jumla ya ajali zote ni 5132 ambazo zilimudu kufikishwa kwenye vyombo vya usalama na kutolewa taarifa. Na ajali hizo zimegharimu maisha ya watu jumla ya 4060 na kusababisha majeruhi na walemavu 6427. Nirudie tena kusema kuwa idadi hii ya vifo kutokana na ajali za barabarani ni kubwa mno, na idadi hii ya majeruhi kutokana na matumizi mabaya ya barabara zetu, njia zetu ni kubwa mno. Na wasii wa Tanzania tutafakari, lakini tutafakari kwa kujua sheria na kanuni zilizopo za matumizi ya barabara. Kwa kufanya hilo tutafanikiwa, na utafanya hilo kwenye wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo mwaka huu inaadhimishwa hapa jijini Mwanza, mkoani Mwanza. Ndugu wananchi, nami niungane na mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani nchini, Mheshimiwa Jumanne Sajini, naibu waziri, kwa kutoa salamu za pole kwa ndugu na jamaa wote ambao wamepoteza ndugu zake. Lakini pia niwatakie uponyaji wa haraka wale wote ambao wamepata majeruhi. Mwenyezi Mungu ataendelea kutuepusha na haya, lakini na sisi wenyewe tuchukue tahadhari na njia hizi ambazo zinaendelea kupoteza uhai wa ndugu zetu, lakini pia majeruhi kwa ndugu zetu. Ndugu wananchi, takwimu zinaonyesha kwamba makundi yote ya watumiaji barabara ni wahanga wa ajali za barabarani, na kwa msingi huo madereva, watembea kwa miguu, wapanda pikipiki na waendeshaji, wapanda baiskeli na waendeshaji, ndugu zetu wanaotumia mikokoteni kufanya biashara mbalimbali au kusafiria, abiria wote na watumiaji wengine wa barabara, kwamba tuna wajibu mkubwa sana kila mmoja kuhakikisha kuwa anachukua hatua ya kudhibiti ajali za barabarani. Na nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa jukumu la usalama barabarani ni la kila mmoja wetu na wala sio jukumu la serikali pekee. Serikali imetengeneza barabara, wewe unaitumia. Unalo jukumu ili usisababishe ajali itakayokuathiri wewe mwenyewe, lakini pia na hivyo basi tushirikiane na kupambana na kuzuia ajali hizo barabarani kwa kuelimishana kwanza, kila mmoja kwenye jamii saidia, na tunahitaji pia tutahadharishe pale ambako tunaona sheria zinavunjwa, kila mmoja ashiriki katika kuonya. Ndugu wananchi, uchunguzi unaonyesha kuwa mabasi hususani yanayoenda mikoani, yale ya safari ndefu, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Mbeya, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, haya safari ndefu ni miongoni mwa wahanga wakubwa wa ajali za barabarani. Kwa nini hatukufuata zile kanuni za waendesha mabasi haya umbali mrefu kuwa asiendeshe mtu mmoja? Lazima kuwe na madereva kuanzia wawili na kuendelea, ili wapeane nafasi ya kuendesha. Anapumzika, anachukua mwingine anaendesha, anapumzika, na mwingine anaendesha, anapumzika. Huo ndio utaratibu mzuri uliotolewa na jeshi letu la polisi. Na hivyo basi, Kumpa dereva mmoja aendeshe kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, huo ni uzembe, na kwa hiyo hiyo haikubaliki. Nielekeze jeshi la polisi na wasimamizi wengine wa sheria, haya makampuni yanayokwenda umbali mrefu lazima yawahakikishie kuwa tayari na madereva zaidi ya mmoja ambao wataendesha kuelekea huko wanakokwenda kwa safari ndefu. Na wamiliki wanapowaajiri madereva na kuwapa majukumu, wahakikishe basi lako unalotaka liende mbali, ajiri dereva zaidi ya mmoja ili waliendeshe basi hilo kwa usalama wa raia wanaotumia mabasi yao. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Lengo letu hapa ni kukuza shughuli za usafirishaji ziwe mzuri zaidi. Wale ambao mnanunua magari kwa madhumuni mbalimbali, yaendelee kuwa magari yaliyo katika hali nzuri kwa kupita kwenye barabara nzuri. Na barabara hizo tutaweka alama na tunaendelea kuweka alama. Alama hizo ni muhimu sana kuzizingatia. Na ili mradi leo tunazindua wiki hii ya Nenda Usalama Barabarani, tembelea banda la TANROADS, tembelea banda la polisi. Tumeweka mfano wa barabara na alama mbalimbali. Nenda jifunze alama zile zina matumizi gani unapozikuta barabarani. Hiyo ndio fursa tulionayo kupitia wiki hii ya Nenda kwa Usalama. Tukifanya hayo, tutapunguza madhara makubwa ya kupoteza maisha ya wenzetu, lakini uharibifu wa vyombo vyetu na kupunguza kabisa ulemavu kwa ndugu zetu wanaotumia barabara. Upande mwingine, madereva wa vyombo sheria wanaoendesha magari na vyombo vingine kama bajaji, pikipiki, nao pia wamekuwa ni sehemu kubwa ya vyanzo vya ajali za barabarani kwa kutozingatia sheria. Serikali tunaamini wewe ukipewa leseni ya kuendesha chombo